Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha almushahidina walmushahidat, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilman wa faqihna fi ddin. Amin ya rabbi. Tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, na barnamij kama hini, kazi yetu ni kunukuu aqwalul fuqaha, kazi yetu ni kunukuu maneno ya wanavyuoni ama rai za wanavyuoni. Kisha wewe ndugu msikilizaji, una haki ya kuchagua rai ile ambayo kwamba imenasibiana na wewe kulingana na dhurufu zako, na rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo. Na hiyo ndiyo kazi yangu mimi na ya mfano wangu mimi. Kazi yetu ni kuwabalighishia kile ambacho kwamba tumejifunza, kama Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa, wama alaika illa albalagh, kazi yako ni kubalighisha. Kwa hivyo kazi yetu ni kubalighisha kwa yale ambayo kwamba tunayajua, ambao ni aqwalul fuqaha na ara alfuqaha. Na wewe ndugu msikilizaji, uangalie ile ambayo kwamba rai imenasibiana na wewe. Na hivyo ndivyo alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema, istafti qalbak istafti nafsak wa in aftaka nnasu wa aftauk, uulize moyo wako, iulize nafsi yako utakapokuwa umetolewa fatwa za aina yoyote. Na barnamij kama hii sio ya kutoa rai moja, la, ni rai walivyotofautiana wanavyuoni. Napokutolea rai moja, ina maana kwamba suala kama lile ama hukumu kama ile imezungumziwa na mwanachuoni huyo mmoja. Napokutolea rai moja, ina maana kwamba suala kama lile limezungumziwa na mwanachuoni mmoja, na ili hali suala kama hilo limezungumzwa na wanavyuoni karibu 20. Kwa hivyo ni haki yako upate kusikia kila rai ya mwanachuoni alilolisema. Na kazi yangu sio kwamba ni ya kukulazimisha, la, kazi yangu sio ya kukulazimisha kwamba ufuate rai hii, rai hii usiifuate, la, hiyo siyo kazi yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, waidhee hao watu wako, waidhee umati wako, wala wewe kazi yako siyo ya kuwa kontroli. Kwa hivyo barnamij kama hini sio ya kukontroli wewe ufuate rai hii, rai hii usifuate. Yani kwa nini nikwambie usifuate rai ya Abu Hanifa? Mimi ni nani mbele ya Abu Hanifa? Kwa nini nikwambie usifuate rai ya Imam Malik? Mimi ni nani ama wewe ni nani mbele ya Imam Malik, ama ya Imamu Shafi, ama ya Imamu Ahmad, ama ya Daud bin Ali, ama rai ya masahaba ambao kwamba ni wenye kutambulika? Kwa hivyo wewe ndiye sahibul qarar, wewe ndiye mwenye kuchagua ile rai, kwa sababu wewe ndo unajijua dhurufu zako, sio mimi. Mimi sijui dhurufu zako mpaka nikuchagulie rai, fuata rai hii ni hii usifuate. La, sijui dhurufu zako. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uchague ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe. Tukiingia katika mada yetu ya leo, halka iliyopita tulizungumzia kuhusu takbir, idadi ya takbir na namna wanavyuoni walivyotofautiana na maswahaba walivyotofautiana, na tukaona kwamba maswahaba mwisho Saidina Umar bin al-Khattab wakaangukia kuchagua rai ambayo kwamba ni ya takbiri 4, na hii ni ijma'i sahaba, na tukawaona nao jamhurul fuqaha nao Wakachagua rai ambayo kwamba ni ya takbiri nne katika swala ya maiti, na hizi zote mbili ni ikhtiyari bashari, ni uchaguzi wa mwanadamu ndo alochagua, sio amri ya kutoka mbinguni, sio amri samawi, la. Hii ni ikhtiyari bashari, mwanadamu ndio alochagua kwamba takbiri nne ndio atakazopiga katika swala. Leo tutaangalia ambao moja katika nguzo ama baadhi ya nguzo katika swala ya janaza, nayo tutaanzia na ad-du'a lilmayit, dua ya maiti. Dua ya maiti ni moja katika nguzo kubwa katika swala ya janaza, ambapo ukiwa hutomsomea dua maiti katika swala ya janaza, basi wewe na yule aliyoko nje ambaye hakuswali swala ya maiti hamuna tofauti. Kwa hivyo dua ya maiti katika swala ya janaza ni lazima na ni nguzo katika swala ya janaza. Na hiyo walosema ni wanavyuoni wote wamekubaliana kwamba swala ya janaza nguzo kubwa ni dua lilmayit, kumwombea dua maiti. Na dalili yao ni hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Abu Daud na Ibn Majah an Abi Huraira qal qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha sallaitum ala almayyiti fa akhlisu lahu ad-du'a. Mtume anatuambia munapomswalia maiti basi muombeeni dua yule maiti. Na dalili nyingine ni kwenye Qur'anul Karim, wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waombeeni ewe Mtume Muhammad, wasalli alaihim, waombee hao watu wako dua, inna salataka, hakika dua yako, sakanun lahum. Kwa hivyo hizi ni dalili za kuonesha kwamba maiti unapomswalia lazima umwombee dua. Swali liko hapa, je, ni lazima umuhusishe maiti katika kuomba dua? Yani vipi kumuhusisha maiti katika kuomba dua? Yani ni lazima useme Allahumma ighfir li hadha almayit ama li hadhihi almayit, ewe Mwenyezi Mungu msamehe huyu maiti, ama useme Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinhu fil janna, yani ewe Mwenyezi Mungu mrehemu huyu maiti na umsamehe huyu maiti na umuingize peponi huyu maiti. Yani ni lazima umuhusishe maiti ama sio lazima? Jamhurul fuqaha wao wasema kwamba ni lazima umuhusishe maiti, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhlisu lahu ad-du'a, yani umuhusishe kwenye dua yule maiti. Kwa hivyo jamhurul fuqaha wao wasema ni lazima umuhusishe maiti, yani unapokuwa waswali swala ya janaza wamuombea dua maiti, lazima useme Allahumma ighfir li hadha almayit, Allahumma ighfir lahu, yani lazima umuhusishe. Hii ni rai ambayo kwamba ni ya jamhurul fuqaha. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa. Rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa wao wasema kwamba sio lazima umuhusishe dua maiti, yani waweza ukasema Allahumma ighfir lmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat, hakuna neno, waweza ukasema hivyo. Wanaosema maneno hayo nani? Ni wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa. Yani waweza kusema Allahumma ighfir lmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat. Na rai kama hii ni rai ambayo kwamba inawasahalishia wale wenye ugomvi. Pengine wewe ulikuwa na ugomvi na rafiki yako, pengine ulikuwa na ugomvi wa meneja wako amekudhulumu kwenye kazi ama amekudhulumu kwa hali yoyote, na akawa hamuzungumzi, hamusemi, akawa amekufa. Sasa watu waenda kumswalia maiti na wewe huna budi uende, lazima ukamswalie maiti, na wewe uko pale lazima ukamswalie. Sasa wakati wa kumswalia maiti bado wewe uko na hasira na yale aliyokufanyia na zile dhulma alizokufanyia, moja kwa moja huwezi kumwombea dua kwamba Allahumma ighfir li hadha almayit. Kwa hivyo Abu Hanifa akamwambia yatosha sema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat. Kwa hivyo unaposema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, ewe Mola wasamehe waumini wa kiume na waumini wa kike, na yule maiti nayo ameingia katika ile ile dua. Kwa hivyo Rai ni mbili. Rai ya kwanza yasema lazima umuhusishe maiti katika dua unapokuwa waswali swala ya janaza. Rai ya pili ya Abu Hanifa, wao wasema kwamba sio lazima kumuhusisha maiti. Je, katika takbiri dua ya maiti, unapokuwa wamwombea dua maiti, je, ni kila takbiri lazima umwombee maiti ama yatosha takbiri moja tu kumwombea maiti? Imam Malik kwenye kauli yake yasema kwamba lazima kila takbiri umuombee dua maiti. Katika kila takbiri lazima, baada ya takbir lazima umuombee dua maiti katika kila takbir. Hiyo ni kauli ya nani? Haya ni maneno ya kutoka kwa mwanachuoni anayeitwa Imam Malik kwamba lazima kila takbiri lazima umuhusishe dua maiti, na ikiwa utamuhusisha maiti ama utamwombea dua maiti takbiri moja tu, zile nyingine ukawa hutomwombea maiti, Imam Malik asema wewe na yule ambaye kwamba hakumswalia maiti hamuna tofauti. Kwa hivyo swala yako imekuwa ni batil maadamu hukumwombea dua katika kila takbiri. Kwa hivyo Imam Malik asema kwamba lazima kila takbiri umwombee dua maiti. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Hanafia, chuo cha Abu Hanifa, na kauli ya pili ya Imam Malik, ya chuo cha Imam Malik. Kauli ya kwanza tumeisikia na yuko na kauli ya pili kutoka chuo cha Imam Malik na chuo cha Al-Dhahiri. Vyuo vitatu kama hivi vyasema kwamba hamna neno yatosha hata umombe dua katika takbiri moja. Kwa hivyo dua moja katika takbiri yatosha, sio lazima katika dua zote. Hii ni rai ya pili ambayo ya kutoka chuo cha Abu Hanifa na kauli ya pili ya chuo cha Imam Malik na chuo cha Al-Dhahiri. Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Shafi'i na kutoka chuo cha Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hawa wasema kwamba dua ya maiti ni lazima baada ya takbiri ya tatu. Yani baada ya takbiri ya tatu ndiyo wakati wa kumwombea dua maiti. Na dalili yao ni ile hadithi akhrajahu Abdurrazzaq wal Baihaqi, hadithi ambayo kwamba iliyotolewa na Abdurrazzaq na Baihaqi kwamba an Abi Umama ibn Sahli asema mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiswalia janaza, kana yukabbiru, alikuwa akipiga takbiri, thumma yaqra bifatihati alkitab thumma yusalli ala nabii thumma yukhlisu dua liljanaza. Kwa hivyo ambao ni takbiri ya tatu hiyo. Kwa hivyo chuo cha Imamu Shafi na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wao wasema kwamba baada ya takbiri ya tatu ndiyo lazima umwombee dua maiti. Je, Suratul Fatiha katika swala ya janaza ni lazima unaposwali swala ya janaza usome Suratul Fatiha? Rai ambayo kwamba imeenea, naam, kwamba ni lazima usome Suratul Fatiha. Na hii ni kwamba rai inayotajwa ni rai moja. Kwa hivyo rai hii moja ambayo kwamba imeenea yasema kwamba naam, ni lazima usome Suratul Fatiha, na rai hii ndiyo rai ambayo kwamba imeenea, na dalili yao wao wasema kwamba ni athari ambayo kwamba iliyotoka kwa Bukhari kwenye Sahihi al-Bukhari, ambayo kwamba inayosema anna Ibn Abbasi, kwamba Ibn Abbasi alisimama na akaswali swala ya janaza, thumma qaraa bifatihati alkitabi, kisha akasoma Suratul Fatiha, thumma qala, kisha akasema Ibn Abbas, lita'lamu annaha sunna, ili mupate kujua kwamba hii Suratul Fatiha ni sunna. Lakini wao wasema kwamba maana ya sunna, sunna yani yamaanisha kwamba sio lazima Suratul Fatiha kulingana na maneno ya Ibn Abbas. Lakini wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Shafi na kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal Wao wasema kwamba hapa maana ya sunna na dhahiria, kwamba hapa maana ya sunna maana yake ni sharia, yani ni dini. Hiyo ndio tafsiri yao. Kwa hivyo wao wasema ni lazima kusomwe suratul Fatiha. Sasa hii ni rai ambayo kwamba kila mtu anaijua, lakini kuna rai nyingine ambayo imesemwa na wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imam Malik na wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa kwamba katika swala ya janaza kusoma suratul Fatiha ni makruh. Mara ya pili, chuo cha Imam Malik na chuo cha Abu Hanifa wao wasema kusoma suratul Fatiha katika swala ya janaza ni makruh. Wasema kwamba ila itakapokuwa wewe kusoma suratul Fatiha ni kwa nia ya athanau ala Allah, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa kumwombea dua maiti. Yani ile suratul Fatiha iwe nia yako ni ya athanau ala Allah, kumsifu Mwenyezi Mungu, ama kumwombea dua maiti, hapo hakuna neno. Lakini lau utasoma kwamba suratul Fatiha utasoma kwa sababu ni qiraa cha Qur'ani, kusoma kwamba ni qiraa cha Qur'ani, hapo ni makruh. Dalili yao nini? Dalili yao ni yale maneno ya Abdullah ibn Abbas aliyosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yuwaqit lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qira'atan fi salati aljanaza. Abdullah ibn Mas'ud asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutubainishia ama kutuambia kwamba swala ya janaza ina kisomo fulani, hakutuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tofauti na swala zingine kama ile hadithi iliyopokewa yule bwana ambaye kwamba alokuwa swala yake ni ya makosa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia idha qumta ila salati fakabbir thumma qra bi fatihati alkitabi, ambayo hii ni kwa zile swala ambazo kwamba ni za faradhi, swala tano. Lakini kwenye swala ya maiti Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuambia kwamba tusome suratul Fatiha. Haya ni maneno ya nani? Ya Ibn Mas'ud, ambayo hii ni dalili aloitukua wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik na kutoka chuo cha Abu Hanifa kwamba suratul Fatiha lau utasoma kwa nia ya qiraa, kwa nia ya kisomo cha Qur'ani ni makruhu, lakini lau utasoma kwa kumsifu, kwa nia ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kwa nia ya kumwombea dua yule maiti, hapo hakuna neno. Kuna aswalatu ala nabii katika swala ya janaza. Jamhurul fuqaha, afwan, chuo cha Imamu Shafi na chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wao wasema ni sharti uswalie mtume wakati wa swala ya janaza, lakini baki ya wanavyuoni wote wasema ni sunna kumswalia mtume katika swala ya janaza, yani ukimswalia ni sawa na usipomswalia pia ni sawa, hakuna neno. Ya mwisho ni kupiga salamu, kupiga salamu katika swala ya janaza. Jamhurul fuqaha wao wasema naam, lazima upige salamu, na hiyo ndiyo kuonesha kwamba umetoka katika swala. Kwa hivyo lazima upige salamu alaikum na huko salamu alaikum. Chuo cha Abu Hanifa wao wasema kwamba sio lazima kupiga salamu, yani yatosha uoneshe ishara yoyote ya kwamba umemaliza swala, lakini sio lazima kwamba upige salamu alaikum na huko salamu alaikum. Onesha unapomaliza kuswali swala ya maiti, fanya ishara yoyote ya kuonesha kwamba wewe umetoka kwenye swala. Ndugu Waislam, hizi zote mlizosikia ni fiqhi albashari, ni fiqhi ufahamu wa wanadamu ambao kwamba ni wanavyuoni wetu ambao kwamba tunawaheshimu, na hizo ndio rai zao. Na wewe ile rai ambao kwamba waiona kwamba huitaki ama haikukufanya wewe kwamba uwe mwenye kuikubali rai kama ile, hakuna neno. Wewe fuata ile rai umeikubali, lakini usimtie ila wala usimkaripie yule anayefuata rai nyingine, kwa sababu wewe wamfuata mwanachuoni na yule mwenzako naye anamfuata mwanachuoni.
Kwa hivyo nyote mko sawa, mmefuata wanavyuoni. Haina haja kumwaibisha mwenzako wala haina haja kumkaripia mwenzako. Ile rai umeiona imenasibiana na wewe ifuate, na wala wewe unaifuata rai fulani, huna haki ya kulazimisha watu wafuate rai kama ile. Kila mtu ana haki ya kufuata rai ambayo kwamba moyo wake umeridhika nayo. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.